Inaongelelea juu ya Farao na wana wa Israeli. Maandiko inasema Mungu akafanya ama akasababisha roho ya Farao ikawa ngumu zaidi, akasahau yale mateso aliyoyapata kwa sababu ya hawa wana wa Israeli, akasahau na yale yote yalikuwa yametendeka huko nyuma. Na maandiko inasema akasababisha moyo wake ukawa mgumu. Na vile wana wa Israeli, maandiko inasema walitoka kwa ujeuri. Farao akasema, hiyo haijawahi kuwa hivyo kwangu, nitawafuata hawa watu. Na maandiko inasema akachukua magari yake, tuseme vitu nzuri nzuri za vita, ndiposa wafuate wana wa Israeli. Maandiko inasema mahali walifikia, mahali walisimama, mahali walikuwa wamepanga, maandiko inasema wana wa Israeli wakiwa mahala pale, wakaangalia nyuma na kuangalia, wakaona Farao, wakaona jeshi inawafuata, wakaanza kunungunika, wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumnungunikia Musa, kwa nini ukatufanyia haya? Kwa nini ukafanya hiki na kile? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa akawatia moyo, akawaambia msiogope wala msisite kwa jambo lolote, simameni imara, ndiposa mkaone mkono wa Bwana. Simameni imara, mtajua kweli Mungu ni nani siku ya leo. Lakini kwa sababu wana wa Israeli walifika mwisho, wakajua wazi ya kwamba mwisho wetu umefika, hata kama kulikuwa na kufa, kufa ni siku ya leo, kwa maana waliangalia wakaona vile Farao anakuja na jeshi lake, vile hali ilivyo na vile walitoka, wakajua wazi ya kwamba maisha yetu yako hatarini, wakajua maisha yetu yako hatarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakaangalia wakajua wazi ya kwamba kufa kwetu ni leo. Tumetoka kwa Misri na tukafikia mahala hapa. Sasa ni nini tena itatupata ila kuuliwa tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema wana wa Israeli wakaangalia nyuma na wakaona vile kundi inawaujia, vile kundi inakuja kuwafuata, wakalalamika, wakanungunika. Mungu akaongea na Musa akamuuliza, kwa nini? Kwa nini mnanililia? Hawa wana Israeli wakasahau kutoka Misri kufika mahali pale ulikuwa ni mkono wa Bwana, lakini wakafikia mahali tena hata waoni kama walisahau vile Mungu aliwatetea, vile Bwana aliwasaidia mpaka Wakasahau, wakakumbuka mambo yaliyo nyuma, wakajua wazi ya kwamba hata kama tuko mahali hapa, Farao huyu hapa nyuma anatufuata. Mpendwa, usifanye kila jambo ukijua kuna mambo yako nyuma. Kumbuka ya kwamba hatua mbele Mungu ako pamoja na wewe. Jua ya kwamba kila hatua Mungu yuko pamoja na wewe. Tangu alipokuwa akuongoza katika safari, wana wa Israeli wakaongozwa katika safari, dakika ya mwisho wakaona wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna hatari kuangalia nyuma. Yale mateso tulitesekea nyuma usiyakumbuke. Kule kulala njaa ulilala siku za mwisho usiyakumbuke, yatakuumiza. Wale marafiki ulikuwa na wao wakakutesa nyuma, watakuumiza, watakurudisha nyuma. Ile biashara ulikuwa nayo ikaangamia, usikumbuke ya nyuma. Kumbuka yale Mungu amekuahidi. Amekuahidi mambo mazuri mbele yako, amekuahidi ngazi nzuri mbele yako, amekuahidi familia nzuri mbele yako, amekuahidi mambo makuu mbele yako. Shida usikumbuke ya nyuma. Wapendwa, kukumbuka ya nyuma kuna hatari juu ya maisha yetu. Tukumbuke yale Bwana ametuahidi, ni mambo makuu na ya ajabu. Wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu, kuna nchi nimewaandalia imejaa maziwa na asali. Wapendwa, tusimame imara, tusiangalie ya nyuma. Shetani akatuweka kwa akili zetu, hakuna kitu tumeandaliwa mbele, lakini kipo. Tusikumbuke ya nyuma, tukumbuke asali na maziwa yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusikumbuke ya nyuma, tusikumbuke ya nyuma. Kuna watu walituumiza, kuna watu walitutesa, watu wakatukusukumia kwa ukuta. Tukikumbuka tutawaombea, lakini wache tuachane na ya nyuma, tusonge mbele, tumwambie Mungu azidi kusimama nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli Mungu akawakatetea zaidi na wakafikia mahali, lakini wakati waliangalia nyuma wakajua yule Farao tulikuwa naye kule Misri ni huyo anatufuata. Yale magari tulikuwa tunayaona kule, yale yanatufuata. Wakasahau, wakaangalia nyuma. Wapendwa, tusiangalie nyuma, tusiangalie nyuma. Kile umeamua kwa ajili ya Mungu, enenda kwa hicho. Kile umeandaa kwa ajili ya Mungu, enenda kwa hicho. Ni kwa maana kwa hicho utashuhudia ukuu wa Bwana. Kile umeamua kwa moyo wako ukafanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu, usiangalie nyuma. Wakati ule mwingine niliwaambia, mkiangalia wanadamu, wapendwa, tutavunjika moyo. Tukiangalia wandugu wa dada, watatuvunja moyo. Njia nzuri ni tushikane na huyu Mungu, atatutia nguvu, atatujaza tena mpaka tufikie nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kukumbuka yaliyo nyuma yetu. Tusikumbuke yaliyo nyuma yetu, tusikumbuke mateso tuliyoteseka nyuma. Hata kama uliteseka jana, hata kama uliteseka wiki iliyopita, mwambie Mungu nisaidie, kwa maana nataka kuingia nchi ya ahadi ulioniahidia. Basi ametujulisha ya kwamba Mungu anatuma watumishi wake, tunapata maufunuo tofauti, tunapokea maunabii, tunapokea mambo mengi ya Mungu, tunaletewa maujumbe tofauti juu ya asali, juu ya maziwa, lakini katika safari tunakumbuka yaliyo nyuma. Kwani huyo alikuwa ananiletea huyo njumba, huo ujumbe, kweli ni Mungu alikuwa amemtuma? Nani aliyemtuma? Nani amemwambia niko hivi? Hata ananiambia nitapata gari. Sasa wewe ni lini Mungu akaongea na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie mtu mwenye amekujia, lakini angalia kile Mungu amenena nawe.
Kitasababisha usonge mbele kuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusivunjike moyo, tusivunjike moyo, tuchukue hatua ya kusonga mbele. Mungu akamuuliza Musa, kwa nini mnanililia? Wakasahau mpaka mahali wamefikia, Mungu ndiye amewafikisha hapo. Kuambiwa wakae hapa karibu na bahari ni neno la Mungu limewafikisha hapo hapo, lakini yote wakasahau, wakaona kuangamia kwao. Wapendwa, mahali tumefikia, kwa kiwango tumefikia, sio sisi, lakini aliyetuita ndiye kasababisha kutufikisha mahali tuko. Mahali unaona si kwema, kuna mtu anatamani afikie yale maisha uko nayo, lakini ukiangalia unaona ni kitu bure. Shukuru kwa yale Bwana amekuwekea, shukuru kwa yale Bwana amekutendea. Unaona ni mambo kidogo, lakini imemgharimu Mungu kusimama nawe ndiposa ufikie mahali uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Imemgharimu Mungu kukuwezesha kufikia mahali umefika. Si mara moja ama sio mara mbili. Huwa nasema mtu mwenye baiskeli na mtu mwenye gari akisikia mwenzake anashuhudia, anasema, haki nimemwona Mungu wiki hii, haki Mungu amenitendea, nilipata pesa nikanunua baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwenye gari anashindwa, huyu naye anatuharibia wakati kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutendea kulingana na viwango vyetu. Kile Mungu amekutendea usione sio cha maana. Kuna mwingine anataka asongelee kwa hiyo nafasi yako. Nashukuru Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasimama unaona haya maisha gani? Maisha ya kuteseka. Mpendwa, yale maisha unakaa, kuna mama, kuna mzee, kuna kijana anatamani akae hayo maisha, aende mbele za Bwana, mwambie Bwana unaweza. Kwa hivyo usidharau kile Bwana amekupa, usikidharau. Kile Bwana amekujalia ukapata, usikilalamikie. Pokea hicho, songa mbele na Bwana atakuingiza mahali anataka uingie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kulalamika, ni wakati wetu tusimame, tumwambie Bwana ni asante kwa yote. Kwa ajili ya familia Bwana twasema ni asante kwa yote. Kwa ajili ya kazi ulizotubariki nazo Bwana twasema ni asante kwa yote. Katika njia zetu Baba tunashuhudia ukuu wako, twasema ni asante kwa yote. Kupitia kwa hizo shukurani, Mungu atakupa hatua mbele, kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusilalamike, tusilalamike na kuangalia watu hawa ni kina nani, watu hawa wanafanya nini, watu hawa wako nyuma yetu, hawa watu ni kama wanataka kutuharibu, hawa watu ni kama wanataka kuturoga. Ukienda mbele za Bwana umwambie Mungu nisaidie, na bado nakumbuka yule mchawi wenu alisema hautaendelea, utabaki na hiyo neno ya nyuma uliambiwa. Utakuwa unasema haki, yule mama aliniambia sitaendelea. Na kwa hiyo neno ya nyuma unashikilia, hata ukiomba unajua na kweli niliambiwa sitaendelea. Hata ukilala njaa utasema kwa kweli yule mganga alisema sitaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa kulala kwako njaa ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wanapitia kwa mapito, wanapita wanapita, na si ati Mungu hakuwa pamoja nao. Mungu alikuwa amewashikilia na mikono yake miwili, na kwa vile alikuwa anataka wasaidie wafike nchi ya ahadi, mtu akipita kwa njia nyingine anaambiwa rudisha mguu, enda kwa laini. Kwa hivyo wakati tunalala njaa, labda kuna kamguu tumerusha, Mungu anatuguza kidogo, ingia kwa laini, Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka iwe kwa laini vizuri. Ikikosea jamu njema inaonekana. Hiyo ni lugha ya Kizaire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, usivunjike moyo wakati unaona kwa kweli Bwana nimevuka nikaomba na haya inaonekana kwangu. Mungu anataka kukuchonga tu. Mungu anataka kukuchonga. Anaona huyu mwanangu nampenda, mwanangu namjali, na kuna kitu nataka upokee pale mbele. Naona kidole kimoja kimetoka, ngoja nikiregeshe pole pole. Mungu anakiregesha na kiregesha mpaka mahali pake. Ukilia kidogo, Mungu amelainisha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tusikumbuke yaliyoko nyuma, tukumbuke yale Bwana ametuandalia, tukumbuke yale yaliyo mbele zetu, tukumbuke yale yaliyo mbele zetu, ndiposa Mungu akazidi kutenda makuu ndani yetu, Mungu akazidi kubadilisha maisha yetu, Mungu akazidi kutujenga upya. Ni kwa maana tukijua mahali tunaenda, tukijua kile tumeahidiwa, hatutakuwa na mchezo. Tukikutana na kutuvunja moyo, tunamwepa na tunasonga mbele. Angalia mahali unapitia, angalia mahali unakanyaga. Kweli nakanyaga kwa njia ya Mungu, songa mbele, usiangalie nyuma. Kama unajua kwa ukweli, kwa hii njia naenda nayo ni ile Mungu alinipa mwelekeo, usiangalie nyuma, usiulize mashauri, kwa maana mshauri wako ni Mungu peke yake. Ukifikia mwisho atakuonyesha zaidi hapo utaenda vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusiangalie yaliyoko nyuma, tusiangalie ni nini iko nyuma yetu. Wana wa Israeli wakaangalia nyuma. Kama wangeangalia nyuma, hawangemuona Farao. Kama wangeangalia nyuma, wangekaa na watoke hapo waendelee, kwa maana mpaka Mungu kuambia wakae hapo, Mungu alikuwa na nia na walikuwa wameenda wakafika mwisho. Sasa njia ya kuenda Kanaani mpaka wapitie kwa mto. Hata kama Farao wangepitia, wangepitia hapo hapo, wangepitia wapi? Hata kama Mungu atawarusha juu, wangerukia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuangalia nyuma na kwa ajili Mungu alikuwa anataka aweke ushuhuda mpya ndani yao, wakaangalia wakamuona Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusimame imara, ni kwa maana tunaye mkubwa wa kututetea, tunaye mkubwa wa kututetea kipindi cha shida na raha. Mungu wetu habagui. Wakati wa raha yuko pamoja nasi, wakati wa shida yuko hapo hapo kututia nguvu tusonge mbele, kutuambia wanangu, simameni imara, simameni imara, tusonge mbele katika safari. Ni kwa maana mahali uko au kuitwa ukae hapo, mahali umekaa ukuitwa ukae mahala pale. Katika huduma tumeambiwa kila mtu na huduma yake, lazima tuichochee na hatutaichochea tukiwa tumekalia zile viti vya ofisi. Unakalia ile kiti ya ofisi, ukitaka kuangalia nyuma uinuki, unazunguka. Ukitaka kukaa upande huu mwingine unazunguka. Unatuambia wapendwa, yale maono niko nayo, shetani nitamkalia hapa, lakini tatizo unazunguka na hicho kiti, au inuki, unazunguka tu, unazunguka, unaonana na wapendwa. Wapendwa, tujitie nguvu na tuendelee na safari, lakini bado unazunguka kwa hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kiti kina starehe, lakini kuna madhara yake. Pasta siku nyingine akawa anafundisha akatuambia, wana wa Israeli wakawa Misri na wakawa Gosheni. Bwana Yesu asifiwe. Misri kulikuwa na mateso, wana wa Israeli wakawa wako Pata shida ya nini? Twende kanisani kufanya nini? Tuwahubirie watu kwa faida gani? Kila kitu tunapata, hatuna shida, lakini Gosheni iko Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tunakaa maisha mazuri kiasi gani, wapendwa, tusitamani kutulia mahali tuko, tujue kwa kweli hapa ni Gosheni, na in time mambo inaweza kaharibika. Hata kama hatuoni dalili, dalili yetu ni kukaa hapa, hata hakuna mtu anatuambia tutoke, kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya mchana wa leo ni tukamlilie Mungu akatuwezeshe, tusiangalie yale yako nyuma, tumwambie Mungu atusaidie tufokasi yaliyo mbele zetu, yale ametuahidi, tumwambie atujaze na nguvu, tuenende kwa njia zake, ndiposa mapenzi yake yakatimie ndani yetu. Ndiyo tumeahidiwa mambo makubwa, ndiyo ametuambia atatutendea makuu, lakini Mungu anatuangalia tutoke juu ya zile viti vya ofisi, tusimame vizuri na tuanze kutembea. Tumwambie Mungu tuko tayari, tutembee na wewe, tufanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wakati wetu tusimame, tumwambie Mungu hatutaweza bila wewe. Mungu tusamehe, tulikulalamikia, ulitendea mambo makuu na mazuri ndani yetu, na tukawa bado tunalalamika. Katika familia zetu ukatenda mambo mazuri, katika kazi zetu tukakuona, na kwa yale yote Bwana tukawa bado twakulalamikia. Tusamehe mchana wa leo, tusamehe Mungu wa amani, ukatakaze roho zetu na ukatujaze upya Bwana, ndiposa tusimame na tuenende kulingana na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame.